Sasa kwa hiyo tunajitosheleza kwa chakula na tupo vizuri.
Kama taifa tunajitosheleza kwa chakula.
Sawa.
Chakula kipo, kipo masokoni, kipo kwenye ghala la taifa, kipo mikononi mwa wafanyabiashara. Unapozungumzia swala la njaa kwenye nchi, unazungumzia swala la kutokupatikana kwa chakula.
Okay. Sawa.
Kuna, yani, nimekuwa hata mimi nikiona Watanzania wanakufa njaa, Tanzania njaa na nini, especially on the social media. Ni vizuri kutofautisha swala la njaa na swala la chakula kuwa bei ghali. Ni vitu viwili tofauti. Chakula kipo, inawezekana mimi siwezi kununua wali, naweza kununua sembe. Inawezekana siwezi kununua sembe, ninaweza kununua muhogo.
Sawa.
Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Njaa hatuna kwa sababu chakula kipo.
Kipo cha kujitosheleza. Nakuuliza haya Mheshimiwa Waziri kwa sababu hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia vuta ni kuvute ya upatikanaji wa mbolea na hasa kuelekea kwenye mbolea za kupandia. Changamoto ni mbalimbali upatikanaji wake, wengine wanakwenda kwenye vituo vya kuchukua mbolea hawakuti, mawakala wanasema hawana mtaji na kadhalika. Watu wana hofu pengine hii inaweza ikachangia tukapata baa la njaa tunakoelekea wakulima wasipolima inavyotakiwa sasa.
Kama nchi, sio kwamba mbolea haipo. Mbolea ipo. Kuna mambo mawili. Serikali imetangaza ruzuku ya mbolea. Mwaka jana bei ya mbolea ilifika wastani wa 120,000 mpaka 150,000. Matumizi ya mwaka mzima yalifika wastani wa tani.